TV kuelekea mchezo unaenda kuwakutanisha Coastal Union wakiwa wanawakaribisha Simba Sports Club. Huu ni mchezo ambao ni wa ligi kuu soka Tanzania bara, na hapa kutia nakshi kuweka maua maua kuelekea mchezo huu, tuko na moja kati ya mashabiki nguli kabisa wa Simba Sports Club, si mwingine ni AGGYSIMBA. Habari yako kwa mara nyingine tena?
Safi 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 safi.
Simba unaiona ikienda kufanya jambo Mkwakwani. Mkwakwani, narudia tena Mkwakwani, uwanja ambao umekuwa na historia ya kuviangusha vilabu vingi ambavyo ni vigogo wa soka nchini Tanzania. Unaiona Simba ikienda kutoboa?
Mara mwisho tulicheza Mkwakwani, nakumbuka tulipokutana na Coast Mkwakwani tulitoka na draw. Ilikuwa msimu wa mwaka juzi, mwaka jana wao walibadilisha uwanja wakachezea Arusha tukapiga wiki. Ni game ngumu, sio game nyepesi. Si tunaiona ni game ngumu na tunaiona ligi kama fainali, na kila game tunachukulia fainali kwa sababu tunataka kuendelea kutetea ubingwa wa Tanzania. Simba ni majiant wa soka la Tanzania. Ili kuweza kuendeleza ujiant wetu means kwamba tunapaswa kushinda game ambazo ziko mbele yetu. Tuna game ngumu, sio game nyepesi. Tunajua tunaenda Tanga, lakini tunajua kwamba tunaenda kukutana na mtihani. Ila kikubwa ni kwamba tunachofahamu ni kwamba tutaenda kupambana, tutaenda kupigania timu yetu, timu itapambana kutafuta matokeo na hicho ndo kitakachotokea, na tuna imani kwamba kwa mchezo ambao utachezwa kesho kutwa tutatoka na pointi 3 ili tuendelee kujisogeza, tutafute nafasi nzuri ya kuongoza ligi hatimaye kuchukua ubingwa.
Na nafasi unaiona ndani ya Msimbazi kuendelea kufanya makubwa na kupunguza lile gap lililopo baina ya kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara na Simba alipo?
Nafikiri nafasi bado ipo. Tuko nyuma ya mechi moja na nafikiri na wao wakicheza kesho, manake sisi tunakuwa bado tuko nyuma kwa mechi mbili. Kwa mechi hiyo inayokuja na imani kubwa tutaendelea kupunguza gap kwa sababu kama unavyojua ligi bado sasa hivi huwezi ku predict kwamba maybe anayeongoza ligi anaweza kuwa bingwa. Hapana, haiwezekani kitu kama hicho, na wala haiwezi kutokea kwa sasa. Bado tuna nafasi kubwa ya kutetea ubingwa kwa sababu tuna imani kwamba na wao wanaweza wakateleza mahali na wakaweza ku drop point. Hatuna ile imani kwamba wanaweza wakamaliza bila kufungwa au bila kupoteza point yoyote. Kwa hiyo tuna imani kwamba na yeye atacheza, anaweza akapoteza point na tunaweza tukasogea na sisi tukaendelea kuendeleza ukubwa wetu, kuendeleza kuwa mabingwa wa Tanzania, kwa sababu sisi tunachotamani ni kuendelea kuwa mabingwa, kuendelea kuwa juu kwa sababu ya ubora. Huku kwenye soka la Afrika tunafanya vizuri, kwenye hizi mashindano ya kafu tunafanya vizuri, lakini kwenye ligi pia tunapaswa kufanya vizuri na kuonesha ukubwa wetu. Kwa hiyo kwa ukubwa wetu tutapambana na tuna imani kwamba bado nafasi ya kuwa mabingwa ipo wazi kabisa.
Namna mara baada ya kutangazwa kwa kufanyika kwa draw ya robo finali na Simba kupangiwa Orlando Pirates, huoni kama hii imepoteza ile focus iliyopo kwenye timu kwamba inaweza ikayumba kwenye mechi za ligi kuu, kwa maana nguvu sasa itakuwa imeelekezwa kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya Orlando, kwa maana tunatarajia kupumzishwa baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu kuelekea mchezo wao wa kimataifa?
Mara mwisho nafikiri juzi usiku baada ya mechi, nafikiri ni juzi kama sio juzi basi tuseme jana, yani usiku by saa 6 ile nilimsikia CEO Madam Barbara akizungumza akasema kwamba sasa hivi akili zetu tunazielekeza kwenye mechi za ligi, na kwa sasa tuko kwenye ligi, tunajua tunapambana na ligi. Hatuwezi kusahau kwamba tuko kwenye tumesha ya draw ishachezeshwa na tayari tumeshapangiwa timu. Hatusahau hicho, lakini tuna focus yetu kubwa sasa hivi ni kupambana kwenye ligi, kwenye mechi za ligi. Tuna mechi mbili ambazo zinakuja mbele yetu. Tuna mechi hiyo na Coastal Union na tuna mechi na Polisi Tanzania ya Jumapili Moshi. Kwa hiyo akili zetu na mind zetu tumeziset kwenye hizo mechi. Tunaenda kupambana ili kupata ushindi. Kwa sasa hivi bado tuko kwenye NBC Premier League. Ikifika wakati wa kupambania game na Orlando Pirates, basi wakati huo utafika na mind zetu tutazielekeza huko. Lakini huku tunacheza ligi, hatuwezi kusahau kama tuna kazi kubwa iko tu kwenye ratiba yetu, na tunajua kwamba sasa hivi ratiba inayofuata tunaenda kucheza na Coastal Union, inayokuja tunaenda kucheza na Polisi Tanzania. Kwa hiyo hayo mengine tutayakuta na tunajua yapo. Kwa hiyo tunachotaka sasa hivi sisi ni Kucheza ligi na kushinda mechi zilizo mbele yetu kabla ya kufikia ya mechi za shirikisho.
Unaiona Simba ikirudi na alama ngapi kutoka kaskazini mwa Tanzania?
Hakuna shabiki yoyote anaweza kukwambia kwamba timu yake inapoteza au timu ina drop point. Sisi tunachojua ni kwamba tukitoka kule tunarudi na pointi 6, na hicho ndo tunachokitaka, na kama mashabiki hiyo ndo tegemeo letu, na tunaiombea timu yetu na tunapambana. Mimi mwenyewe kesho tunaanza safari kwenye tawi letu ya Wekundu wa Terminal. Kesho tunaanza safari ya kuelekea Tanga kwenda kuisupport timu. Wai tunaenda Tanga? Tunaenda Tanga kuipa nguvu timu yetu, tunaenda Tanga kuisupport timu yetu. Tukitoka hapo tutaenda Moshi kuisupport timu yetu, kwa sababu kama mashabiki lazima tuwe nyuma ya timu, lazima tuipambanie timu yetu, na always shabiki anakuwa ni mchezaji namba 12 uwanjani. Kwa hiyo tuna imani kwamba sisi kama wachezaji namba 12 uwanjani tuna nafasi yetu kubwa ya kuisupport timu yetu, tuna nafasi kubwa ya kuisaidia timu yetu kupata ushindi. So na sisi kesho tutaelekea huko na tunaenda kuzitafuta pointi 6 za kuzileta, na tunaendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri kwa imani, na tunamwomba Mungu, tuna imani kwamba hicho kitafanyika na kitatokea.
Ongea sasa na mashabiki wa Simba walioko ndani ya mkoa wa Tanga, barabara ya kwanza, ya pili, ya tatu, Mkwakwani kule kote. Ongea na mashabiki wa Simba walioko Moshi wakisubiri mchezo dhidi ya Polisi. Ongea na wana Simba Tanzania nzima, ongea na wana Simba ambao nao wanatamani kuanza safari na wekundu wa Terminal kuelekea kaskazini mwa Afrika kwenda kupapatuana na Coastal Union pamoja na Polisi Tanzania.
Mashabiki wa Simba ya wote Tanzania nzima, nje ya Tanzania, mimi ninachotaka kuambia ni kwamba hii ni kauli yetu siku zote kwamba Simba nguvu moja. Bila ushikamano, umoja, hatuwezi kufanya jambo lolote kwenye timu yetu. Sisi tunaposhikamana na tunapokuwa wamoja, tunafanya vizuri kwenye mashindano yetu, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuendelee kusaidiana, kuisupport timu yetu, tuendelee kuwa wamoja, tusivunjike moyo, tuendelee kutoa support. Watu wa Tanga nawaambia kwamba timu inakuja Tanga, mmejiandaaje? Mmejiandaa vipi kuipokea timu yenu? Mmejiandaa vipi kujitokeza, kuanikiza uwanjani, kutoa hamasa kwa wachezaji wetu ili waweze kupambana na wapate nguvu ya kupambana kuweza kupata pointi 3. Na Moshi pia nawaambia hivyo hivyo, waendelee kujitoa. Sisi wekundu wa Terminal tunasafiri. Kwa wale ambao wanataka kusafiri kwenda Tanga, kwenda Moshi, safari ya Tanga Moshi kwa pamoja zote ni shilingi 35,000 tu kwenda na kurudi. Kwa hiyo tunawaomba waungane na sisi, tuende pamoja tukaisupport timu yetu, na kama watataka kusafiri basi wanaweza kuja kwenye page yangu ya Instagram wakanicheck DM, nami nitawaunganisha na viongozi wa safari, tukaendelea kwenda kuisupport timu yetu. Tufurahie ushindi, tufurahie furaha kama tulivyofanya juzi. Tumeenda usiku sana wa manane, lakini tumeenda kuisupport timu yetu, na huko pia tufanye hivyo hivyo. Simba nguvu moja, tushirikiane, ushindi upo, ubingwa upo, na tutatetea ubingwa wetu kwa mara ya 5 mfululizo, na tutafika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Baba nikupe.